Ya kwenda mbinguni. Sote tuko msafari, kwenye tuko chini ya jua hakuko kwetu. Sote tuko wasafiri. Sasa vyote tunavyovitaka ni kama mikate tu ya njiani, njoo tuko napiganisha mkate ya kutusaidia tuendelee pole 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 pole. Usikose nguo, usikose kiatu, usikose sabuni, usikose chakula, usikose pesa kulipia watoto shule. Ile yote ni mikate ya njiani. Na mikate ya njiani sikutenge na mapenzi ya Mungu. Mikate ya njiani sikutenge na kazi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Pamoja na kutafuta baraka. Kuna mtu mmoja aliniambia kazi inaweza nitenga na Mungu. Omwe sikuwaki. Omwe ninabakia vile. Kazi ya mikono itatuma nisimwabudu Mungu. Omwe bakie tu. Nikamuuliza kwa nini, akasema mimi hapa siwezi nikatumike kazi ya tangu siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu. Nishindwa hata na mimi siku moja nitenda mbele za Mungu. Sasa kama sitaabudu Mungu, nani atanichunga? Nani atanipigania? Nani atanisaidia? Ndiyo, kuna watu wengi wana injili za uongo juu ya kanisa. Eti kanisa ni kanisa wavivu. Wala tuko wavivu. Tuna nguvu, tuna akili. Wengine wanawaambia eti tunapenda watu washinde hapa wasiende mkazi. Awe mfanya huduma, hakuna mtu nimekwisha kuambia situmike, akuje hapa ashinde hapa, wala hakuna. Tangu nimeamini Kristo sijawahi kukataza mtu kazi yake ya mikono akuja baki mkanisa, hakuna. Bwana tusaidie sana. Kila mtu utaelewe kona mwito yake. Kila mtu iko na gisi balikutana na Mungu. Kila mtu iko na sheria Mungu aliweka juu yake. Nilikuambia wito kwa namna nyingi. Kuna namna mbili. Kuko mtu mwaliitwa kama Petro. Petro, Yesu alimwambia nini? Uache vyote unifanye nini? Unifuate. Utaenda kuwa sasa mvuvi wa watu, hapana tena mvuvi wa samaki. Yesu atakuwa amemtenga na kazi yake ya mikono, anampa kazi ya huduma. Mungu wetu atusaidie sana. Na Petro atakuwa amemfuata Kristo. Pamoja na hali ya maisha, ipo siku atamwambia, tumeacha wake, tumeacha watoto, tumeacha shughuli, tumeacha mashamba na kila kitu. Sasa tutapata nini hii kukufuata? Nini tutapata? Yesu alimwambia nini? Mutapokea mara 100 chini ya juu. Baadaye nini? Uzima wa milele. Bwana tusaidie. Kuna mwingine ameitwa kwa jina la Paulo. Paulo alimtumikia Mungu zaidi. Hata wasoma Biblia wanasema ndiye alitumika zaidi kushinda mitume, sababu yeye alitumika kiimani na kafanya kazi kubwa ya ajabu. Huyu Paulo alikuwa na karama zote zilikuwa ndani yake, huduma tano zote zilikuwa ndani yake. Ndiye atatumika zaidi kushinda mitume, sababu mitume walibaki na Yesu, walitembea pamoja, walikula pamoja, waliketi pamoja, waliishi pamoja. Lakini Paulo hatakuja haiko tena hivi, ni kiimani kama vile sisi. Na ndio kwa maana Yesu anasema nini? Atakayemwamini anaweza kukafanya kazi zaidi ya ile alifanya kama unamwamini. Pale utaelewa kama vyote ameviachilia juu ya kanisa. Sababu hata alisema nini? Mimi siwaache kuwa mayatima, ndawatumia msaidizi atakayewaongoza katika kweli yote. Ameitwa Roho Mtakatifu. Sasa kama wewe utakubali utembee chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, utake usipotaka, Roho Mtakatifu atakufunza, atakufikisha kwenye ungefika, atakutumia namna wewe mwenyewe uwazie, hata watu watashangaa zaidi. Mupe tu nafasi utembee chini ya uongozi wake, utaona jinsi iko, hana upendeleo, iko mwalimu wa watu wote. Amena kanisa, sema amena mara tena. Ongezea vigelegele na makofi kubwa sana. Haijakuwa makofi ya Yesu Kristo hiyo. Basi Paulo atakuwa ameitwa na Kristo.
Ndiyo alikuwa msomi wa ajabu, alikutana naye njiani. Bwana tusaidie. Lakini pamoja na mwito wake anamruhusu ashone hema, afanye kazi ya mikono. Njoo kwa maana utajua katika kanisa ni mwito mbili zinatembea. Kuna wale wameitwa kama Petro. Kama utaitwa kama Petro, hakikisha umeitwa kama Petro. Na uwe mvumilivu na ukubali jambo utapitia ndani. Sababu kusudu kule matunda ya huduma inabidi muda. Ukiwa umeitumikia hata kazi ya mikono, hawezi wakakupatia mshahara na hujatumika. Kazi ndio inaanzaka, baadaye mshahara. Hata kwa Mungu wetu ni kazi ndio inaanza, baadaye atakulipa. Juu hakuna siku atabaki mudeni ya mtu. Na mpende kwa Mungu anajiheshimu na anajiheshimishaka kupitia mwanadamu. Haleluya. Wengine wametumika ama wameitwa kama Paulo. Sasa pamoja kuwa kama Paulo, wewe na kazi yako, jua kujipangia peke yako. Pana kuitwa muasi juu ya vya dunia vyenye havina mwisho ya utamu. Kila leo dunia ni nzuri sana. Na njoo pale wakati mtu anataka kufa, kama ni mtu atembee neno la Mungu, takuta mwili na roho vinagombana. Juu dunia inakuwa katubu tamu kila leo. Hakuna ambaye anaweza jiombea nikufe. Hata mtu akutana magumu utasikia kwa nasema heri ningekufa. Lakini kifo kikuya atasema munisaidie kuniombea, pepo ya mauti inanifuata. Lakini saa uchungu iliumiza roho na mwili, alisema mwe nikufe. Kifo naye nakuya anasema Mungu nisaidie, niepushe na hii mauti. Ndaacha watoto wangu wapi? Ndaacha mume wangu wapi? Ndaacha mke wangu. Sijasikia mtu atasema ndaacha huduma wapi? Sijasikia mtu atasema ndaacha kanisa langu wapi? Okovu nimepata ndaiacha wapi? Mbona sijakutumikia vilivyo Mungu? Wacha Mungu njoo wanaliaka. Haona lazima kujua vya watoto, vya bwana, vya mabibi. Yeye iko naambia Mungu, je, nimetimiza lengo yako? Je, mapenzi yako yamefanyika kwangu? Kama imefanyika niko tayari kuhamishwa. Lakini kama haijafanyika nakataa. Natamani nitimize lengo ulioniwekea chini ya jua. Haukuniita kwa bure, uliniita. Kuna kazi uliniitia. Kumbe hiyo kazi inabidi ifanye nini? Itimilike. Nasema itimilike kwa kanisa, itimilike kwa waimbaji na waombaji, itimilike kwa wahubiri na Wakristo wa kanisa la Yesu ni jibu. Amen. Mara saba tu ya nguvu. Ongezea vigelegele kubwa sana. Sasa kuna wakati uko unafanya kazi ya mikono, tajipanga vilivyo. Amen. Amen. Hata Yesu aliongea nini? Mupatie Kaisari yake na Mungu yake. Nilikwambia kanisa naenda na miguu miwili, ya kiroho na kimwili. Sasa kama nitakata kimwili, hata tujenge ya kimwili njoo naleta pesa. Mtu asikudanganye Bukavu jibu anapendaka watu washinde mkanisa. Ule ni mwivu tena mchawi. Sasa kwa nini tuombe basi watu wapate kazi za mikono? Kwa nini basi tuombe watu wafanyikiwe kibiashara? Hata mimi sitaki kanisa la maskini. Kama nitakukaza utoe sadaka juni, natamani nyota ya baraka kufuate. Mungu atusaidie sana. Natamani nyota ya mafanikio. Kama Bwana atatupa tuingie saa moja na mpenda, sababu tupate muda kuomba na muda kwenda kazini. Kisha utaniambia jase bali abapendake mtu abakie mkanisa. Hata muombaji mchuruzi muda wake ikifika anaenda churuzi. Na sijawahi kuwakatalia siende. Hapana, wanaenda kwa sasa. Kama ni mwimbaji hababafunge. Kwanza sasa ukibatafuta maombi biko badogo. Sasa mtu atakwambia jibu haipende watu batumike. Sio ule ni mchawi. Sema ule ni mchawi.
Ya pili ongezea, ule ni mwivu. Sema na sauti. Njoo kwa maana Bwana wape makazi. Afanyikishe kitu kwa nagusa katika jina lake Yesu Kristo. Pana kuwa mkio we kichwa. Wendo tumike ulete sadaka kanisani. Wendo tumike ulete viti tutaikalia. Wendo tumike ulete sabuni ya kusafisha hekalu. Wendo tumike ulete mirago tutaikalia. Wendo tumike hata tununulie gari itakuwa natupeleka Nyawera Bwana. Na Mungu akufungulie mlango ya baraka. Hapana. Nilitumika sana. Omwe kwanza niangalie gisi ndapumzisha kichwa. Bongo yako. Tajipango tenda muduma. Bwana tusaidie sana. Sababu hata mtumishi anayefanya kazi ya mikono, awe mwombaji, mwimbaji, shemasi, kanisa ambalo limeendelea kiroho, anapaswa kumbuka kanisani kuna wale wamejitaabisha kuombea kanisa. Amen. Hapana Wakristo tu, haiko tu Wakristo ndio wanapaswa barikiwa mjibu. Ijapokuwa wabarikiwe na sisi tubarikiwe. Akiingia mgari yake naona ingia mu yako naenda mkorali. Basi ni zambi mwimbaji kuwa na gari yake. Haleluya. Pale utakuta kanisa iko na nguvu. Kanisa itakuwa na maendeleo. Huyu anatoa na anatoa vilivyo. Pale utaona neema ya Mungu inakuwa. Bwana tusaidie sana. Tuko naenda pamoja. Ya lazima jipange kwa kazi yako. Jua nitatumika hivi, kazi ya Mungu nitaibeba hivi, kazi yangu ya mikono nitaibeba hivi. Takuto kwa unatumikia jamaa, Mungu anakubariki. Unatumikia kazi ya Mungu, Mungu anakubariki. Juu unabeba vitu viwili katika kumheshimu Mungu. Na Mungu ni Mungu, penda watu wamheshimu. Kama watu wakimheshimu, na ataachilia mvua ya neema. Sijue kama tuko naelewana. Tunasoma andiko Luka, Injili kama vile Luka ameandika sura 10 38 hadi 42.
Ikawa katika kuenenda kwao iliingia katika kijiji kimoja,
Alifika katika kijiji kimoja,
mwanamke mmoja jina lake Marta
mwanamke mmoja jina lake Marta
akamkaribisha nyumbani kwake.
akamkaribisha ndani ya nyumba yake. Alikuwa na roho ya ukaribishaji, sababu mtu ana roho ya ukarimu ni mtu ukaribisha, haijuzuru mtu yeyote pasipo upendeleo. Kama kona maji atamupa, kona chai atamupa, wala atasema huyu anakunywa kabia mingi, anapana tu. Bwana tusaidie.
Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu,
Alikuwa na ndugu yake ameitwa kwa jina la Maria.
aliyeketi miguuni pake Yesu
Ambaye aliketi chini ya miguu ya Yesu Kristo. Alitembea chini ya uongozi wa Yesu Kristo. Niambilie watu tatu, jifunze kutembea chini ya uongozi, chini ya mamlaka ya Bwana wa majeshi. Jifunze kutulia mu mapenzi ya Mungu. Ujifunze utembee na Mungu. Unaweza sema jina la Mungu na utembee naye. Unaweza taja jina la Yesu na uko chini ya uongozi wake. Najitawala peke yako, najiongoza peke yako, lakini utakumbuka katika sala ya Baba yetu aliye mbinguni, tunaomba mapenzi yako ifanyike. Kama utasema mapenzi ya Baba ifanyike, maana yake yako haina kazi, maana yake ya wanadamu hautaitembelea. Utatembelea kulingana na jinsi Mungu anataka, pana wewe jinsi unataka. Na utakuwa umekamilisha neno, mimi ni mali ya Bwana na mwenye mali uitumie anavyotaka. Ukijua hivyo utaishi neema ya Bwana. Bwana tusaidie.
akasikiliza maneno yake.
Alikuwa ameketi chini ya uongozi, chini ya mamlaka, chini ya miguu Neno la Yesu Kristo. Kisikiliza nini Yesu anamtakia, kisikiliza nini Yesu anamuwazia. Tuko hapa tunatamani tujue mapenzi ya Mungu kwetu ni mapenzi ya namna gani, mawazo gani Mungu ametuwazia, mpango wa Mungu na sisi ni mpango gani? Aha.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Martha alihangaika kwa shughuli nyingi, alihangaika juu wengi shughuli zinapunguza furaha ya wokovu, shughuli zinazimisha makano, shughuli zinafanya mtu kuhangaika, hana msimamo, hana hangaika hangaika, kwa nataka tu awaze tu vya dunia, hana muda kuwaza na Mungu naye ananitakia nini. Shughuli zinatenga mtu na mpango ya kanisa, shughuli zinatenga mtu na maagizo Mungu alimpa, shughuli zinatenga mtu na msimamo wa kiroho. Wakati mwingine utakuta unaanza ishi kwa mpango wako, lakini mpango wa Mungu unaitia pembeni. Shughuli. Martha anahangaika kama wewe. Shughuli zinatuma unahangaika. Hauna muda kuja kumwabudu Mungu siku ya pili, siku ya nne. Hauna muda kumwabudu Mungu siku ya tatu, siku ya tano. Hauna muda kumwabudu Mungu hata siku ya Mungu. Juu kuna wengine hata siku ya Mungu wanaenda sokoni. Soma neno.
Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu?
Kasema nini? Ona gisi Mariamu ameniacha, ameniachia makazi. Mipeke nitumike kisha naikala. Ananiachia makazi. Mariamu ananiachia makazi. Martha kona jisemesha semesha. Kuna watoto wanajisemesha semesha juu ya makazi. Kuna watu wanajisemesha semesha. Kama huna nguvu utajisemesha, lakini mweko na nguvu kama watoto wapendi tumika, tumika. Noende muneno asiyetumika na sile. Kama wapendi tumika walale vile, siku watatumika wanakula. Mimi sijue kama kuna yule iko na hiyo maadhibisho. Bwana tusaidie. Soma.
Basi mwambie anisaidie.
Ambia Mariamu anisaidie kumakazi, aungulule bunga, arudie, atie mabugali, arudie, afyagie, arudie, ayamaliza afyagie, alishenda shota maji. Haya bidwa ya yala, anayacha kuhubiri, anaenda mchumba, anakunja manguo, hajamaliza, aisha kutia kumafiga na pepa mbabula. Kuna watu hana muda hiyo, hata wanachelewa kanisa. Analamuka asubuhi senke, alilamuka asubuhi lakini hatachelewa. Analamuka nenda mchumba watoto anabalamusha, banatoka banga, analamuka alishaenda kutoilete, anasukula, hayaisha, alishakukia mchumba anakoropa, hayaisha, aishatia manguo nje, haishaisha, aisha na mafiga, anasema kama nini tena nilikia fanya, mbona mimi nasahau? Juu akili za wengi zishaikaliwa. Hakumbuke tena mpango alikiafanya. Oh, anaanza jiuliza nini tena nikiafahumu? Alikienda twala sabuni aisha simama. Ni nini tena? Mbona mimi nasahau vile nilikia twala? Mbona mimi nasahau? Kani binini tena? Kani binini tena? Kama ni binini anarudia. Sana fika nje, anajiuliza nini nilikia twala? Acha basi nishote kwanza maji, anashota maji. Aisha kwa kuhubiri anakumbuka sabuni njoo nienda twala. Anarudia tena kule analeta sabuni, anafika. Oh, Mungu afungue akili zako. Afungue tena akili yako. Bwana itakaze pate kukumbuka mambo mazuri, hapana mabaya. Oh Yesu Kristo. Haleluya. Takuta mtu na saa ziko zinaenda, hazirudie nyuma, ziko zinaenda, unasikia anaanza tomboka, mnawisha watoto mbio, tunachelewa kanisani. Huyu anaangana anawisha mwenzake, wewe anampiga kofi, analia kwanza, anarudia mnyumba, anatia kama anakula asubuhi, ashatia na maya bugari, mbunga ishaingia mchungu, oh siasu kula masahani, anakimbia huko. Shughuli zitatuma unakia saa 5 kukanisa, zitatuma unakia saa 4, utakuta malaika alishapana ripoti mbinguni, fulani na fulani njoo walifika. Bwana anatuma Gabriel, mpeleke yule fulani habari. Wewe uko tu pale uko naangalia kangalia na mchoko yenye ulilamuka nayo ya mashughuli, nayo naibeba na mkazi ya Mungu. Njoo nakuta mtu iko naomba na iko na sinzi, iko naomba na sinzi, anaomba na sinzi. Wakati mwingine pepo inamwambia kwanza iko msingizi tu, uende nje. Anasikia sasa vile petit besoin njoo namkamata. Sasa nenda mtu alete, niko robo ya iko atachupa. Mpaka anajiuliza, huyu njoo wewe ulinisumbua. Unahangaika. Na mwingine atatoka hapa anaanza pita kubalko.
Haujui vya anaenda fanya, anasikia tu apande kubalko. Haujui vya anaenda fanya. Mtu anahangaika tu, kuhangaika tu. Juu ni mapepo iko nataka mtenge na Mungu, namwambia usizunguke kwanza kanisa yenu. Haone kama inakuwa kubwa. Ukienda pumzikia kule nyuma, ulale kidogo, hakuna matakuona. Hakuna matakuona, Mungu haiko na kuona mwenye kanisa. Pepe ya baba. Mara tena.
Bwana akajibu akamwambia,
Akajibu akamwambia, Marta, Marta, juu ya nini unasumbuka?
Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi,
Juu ya vitu vingi. Niambilie watu vile. Hata wa saba unasumbuka na vya dunia, ushapata ngapi? Mulizoko na vingapi? Unasumbuka sana na vinini vya dunia. Unasumbuka. Ba Marta biko hapa. Unasumbuka sana na shughuli, nasumbuka sana na vya dunia. Aha.
lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
Kunahitajika kitu moja tu. Aha.
Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema
Tayari Mariamu yeye amechagua fungo njema ya kusikia maneno yangu. Juu maneno yangu muna uzima, muna kila kitu. Amechagua fungo njema kushinda wewe unahangaika na shughuli. Aha.
ambalo hataondolewa. Amen.
Hataondolewa. Hataondolewa. Kitu kiko ndani yake kitazaa kingine, wala kuna takiondoa. Shughuli sikutenge na Mungu, shughuli sikutenge na mapenzi ya Mungu, shughuli sikutenge na kazi ya Mungu. Pangilia shughuli. Nakumbuka numero 1 tulikuwa mu uwepo muamsho 2020, 2000, 2001, 2002, 3, 4, 5. 2001, 2, 3, 4, 5. Tulikuwa muneema moja ya moto wa Bwana. Nakumbuka tulikuwa tukianza maombi saa 3 kamili. Saa 3. Saa tunaanza maombi na tunaanza. Tunachukua saa tunaigeuza. Tunasema tutaenda musaa ya Mungu. Hatutaenda musaa ya kibinadamu. Tutaomba hiyo siku. Mungu atafanya anachotaka hiyo siku. Tutakia kumbuka saa ngapi? Saa 9, saa 10, njoo maombi inaisha. Nepo siku ya saa 11. Unasikia watu wanasema tutaenda tena wapi? Soko ndaenda kesho. Mwingine anasema ndaenda. Huyu mwataenda atauzisha. Tena kushinda wenyewe walishinda. Huyu mwanasema ndaenda kesho, anakopesha juu tulikuwa na upendo, tulikuwa na upendo. Anakopesha mwenzake, nipatie hata 10,000 francs pale. Demea mo chakula ndakurudishia kesho yake. Sanda kia jeudi. Hana lazima kusema sutanikwepa, sutanikwepa, sutanikwepa. Kulikuwa tunda la uaminifu, kulikuwa tunda la upendo, sababu mahali upendo iko Mungu iko. Na kama Mungu iko pale atafanya nini? Kazi. Takia kuta mtu anaenda kesho yake, watu wanaenda msoko, mama bakilia banapangana kumstari. Kumbuka hata msinagogi walikuwa wanatuita kanisa la Wabriga. Kulingana na nini? Kulingana na gisi mtu anauzishaka. Juu ya nini? Akitereka kila jirani hawezi uzisha. Na kuko wakati kama maombi lisha juu sisi tulikuwa tunapatia Mungu saa, ye mwenyewe aipange. Tunaweza kuya hapa sene saa 4 saa 5 mwende. Saa 3:30 mwende. Saa 2:30 mwende, nishabasikia nyimbo tu za wokovu mwende, nishabasikia. Na tunaenda. Saa ule mtu anakuona jirani msoko anasema unakuya sitauzisha tena. Na ni kweli hawatauzisha tena. Mungu alikuwa anafanya kazi, watu waligusa pesa. Watu walifanyikiwa. Bwana tusaidie sana. Mungu wetu atukubali. Kama utaenda mbele za Mungu usiende na waza na vile. Ambia Mungu wewe mwenyewe ufanye unachotaka. Na ukipendwa kikuya hapo unaweza simamisha wakili yao wote, unaambia Mungu kwa neno lako ulisema niombe utanipa. Wakili wote watakia uza kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Wasinunue kabla sijafika. Sikuwa na ile imani. Takia fungula tu naona bo peke biko na kuya.
Ulikuwa wapi? Ni leo tulianza kukutafuta. Sana nilikuwa nachuruza msoko wa Kadutu. Mimi nilikuwa kanamaliza vitu kumeza. Lakini niko nafanya huduma. Niko nafanya huduma. Ndakia kwanza mhuduma ya asubuhi. Siku ya kwanza mimi natoka saa 5. Mimi naingia msoko. Tutarudia tena hapa saa 10 kamili. Zile masaa mimi naambia Mungu nipatie yaliyo yangu. Unipe yaliyo yangu. Sitakosa kwenda kuhuduma saa 10. Unipe yaliyo yangu. Mimi naingia pale, wakili yao wanasimama, watanunua, nanunua, nanunua. Senenea saa 9 mimi nafunga hata wakili yako pale. Mimi naambia siuzishe tena. Juu ya nini? Naenda kanisani. Kuna watu utakuta jirani yangu asa ule aishaka pata, aishaka chezea neema. Mimi naambia sicheze na sina kitu. Kwanza napanga kanyumba kapata hapa. Inabidi niende tafuta Mungu. Mungu. Mimi naambia muuzie fasi nyingine. Naenda. Hii njoo yangu ya leo. Hii ni hali ya distraction kusudi nisifanye nini? Nisifanye kazi ya Mungu. Naenda, naenda. Haiwezi wezekana Waislamu watushinde. Muislamu ikienea saa 6 ya mchana, hata ingie ku magaze yake, hawezi kanunue. Hawezi. Bwana tusaidie. Atakuwa amefunga nini? Mlango. Kisha sikia ile kengele yao inaliaka. Atakusemesha kweli? Sasa atakuwa amekimbia. Sasa shi wa Pentecoste tuko na hali gani? Kuna wakati nasikia watu jibu jibu kila siku kila siku. Kwangu ni karibu na kanisa ya Katoliki. Banaingiaka mkanisa kila siku. Utakuta 6h, 6h30 uko napita batu iko sa vile ibada Yesu ni jibu ndio natoka. Kuna wakati mwingine najiuliza kama majirani wanawasemeaka nini? Bandugu yenu banabafuatia nini? Jua ni abafuate ba Katoliki. Banakusanyika tangu siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu. Na hiyo juma yote wanatoa sadaka, wanashiriki meza ya Bwana. Hiyo juma yote. Ambie mwenzako biko na kufuata jua ujue mwenyewe uliamini. Uniambilie watu 7 hivyo. Amen. Kama umekubali piga makofi. Mimi sijua mtu gani anaweza kuja niambie unaenda kanisa juu ya siweka kuko. Chabile Mungu kwanza. Haleluya. Mungu kwanza. Kama ukumupenda Mungu kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote, utampenda siku gani? Nilikuambia siku ya 5, leo njoo kumtumikia Mungu wakati ungali natia mguu nje. Usingoe ugonjwe, njoo tamani kutumikia Mungu. Usingoje uzeeke. Asenda pekenya kwanza mfupa, baada ya kuipekenya njoo ndamtumikia Mungu, takula sida. Haleluya. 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 Uko kijana sina uchunge ujana wako, uko gaso, uko fie siku naoa, mchungaji anajivunia wewe, huyu hajawahi kukutana na mwanamke, huyu hajawahi kukutana na mwanaume. Lakini mwanaume mbaraga. Kona barikia ndoa ya mbaraga. Sasa mwanaume haina probleme, ni mbaraga. Hakuna kwa wanasema kama garso afanye nini washerati. Hapana, nao ni mbaraga sawa sawa na wafie wa mbaraga. Sina banaribisha kabiamu. Bwana tusaidie. Sumu sumu kwa mpaka mafuta ya Bwana. So unatembea na mwanamke na mwanga nini upako yote. Kisha unabakia mbona mnishapungukiwa, unapaswa pungukiwa. Kuna kitu lipana. Njoo kwa maana mwenyewe anamtumikia Mungu apashe fanya uzina. Kama ni fia alikuwa mtabiri, anatembea na garso, garso na nyangu ile utabiri, anabakia vile. Alikuwa mwimbaji wa ajabu, mwanaume anapeleka hiyo neema ya uimbaji. Alikuwa mhubiri, mwanaume anapeleka ile. Unabakia vile, anakuachia mo mapepo za kwabo zinakuhangaisha. Mapepo za asili yake zinakuhangaisha.
Ndio kwa maana mtu anaenda kanisani si mtu wa kuchezesha tena mwili yake, maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na maandiko yakasema ukiharibu ile hekalu, Roho Mtakatifu naye atafanya nini? Atakuharibu. Ambia mtu, chunga mwili yako juu ni nyumba ya Mungu, usiichezee, usifanye soko, usifanye biashara, jua kuichunga, ni nyumba ya Roho. Kama roho iko hakuna matakuchezea, juu ni moto. Mara tena vigelegele mbele za Bwana. Pamoja na hiyo, jipange kishughuli, kikazi, vyote vimtumikie Mungu. Shughuli yako ipeleke mbele za Mungu, hata kazi yake vile vile. Uwe Mkristo, uwe mtu mfanya huduma, jua kujipanga. Siogope kufanya kazi kwa Yesu ni jibu. Sema na kuana mipango mingi hatuna hiyo. Hatuna. Siku ya kwanza ni faragana mwako yeye mfaragana. Nani mwako yake na mtumishi na Mkristo, shibote tunapasha ku. Bwana tusaidie. Haleluya. Shibote tuna lazima uso wa Mungu uonekane kwetu. Siku ya pili tuko hapa, shibote tuko. Maombi kiisha, kila mtu mwenye anafanya biashara atasema mimi naenda, mimi naambia okay, wende. Wende. Shiba Petro tunabaki. Nako benye habiko hapa sakenda wanachomoka mu repetition ya korale nini umoja. Tunamaliza banaenda. Kesho kila mtu yuko kwake. Kenze shibote tuko hapa. Si ni vile? Siku ya ine tena tuko hapa. Si ni vile? Kenze repetition tena. Itazuia mtu asichuruze. Munijibi? Itazuia. Pepe ya baba. Ikiwa mtu atamtumikia Mungu kwa bidii, Mungu atakumbuka jamaa yake, atakumbuka kanisa lake, hata afya yake. Tutamalizia pale kusudi tuingie mneema ingine. Warumi 4:4. Kama mtu atatumikia Mungu kwa bidii, kwa haki na kweli. Kazi ya Mungu iko mingi hapa, na haipashwe ubakia hapa bila kitu unafanyaka. Hapana. Na ujiandikisha mkazi fulani utafanya, takuwa baraka zaidi. Sasa kama utamtumikia Mungu kwa bidii, unajitoa roho na mwili. Yesu alisema nini? Anetaka kunifuata, ajikane kwanza ye mwenyewe, ajikatae. Siko kitu, sina baba, sina mama, sina ndugu, sina mke, sina mtoto, sina mume, sina rafiki. We mwenyewe unaona vya dunia ni kule ama niache mafu. Banifukuze munyumba mapana, haina shida. Nikose nguo ama nipate, hakuna shida. Wafukuze watoto masomo, hakuna manunguniko. Kisha njoo tachukua msalaba. Kisha njoo munaenda. Nenda na kupeleka, kisema leo chakula nakula. Kisema leo ikala hapo na ikala. Kisema lala hapo na lala. Kisema ongea na ongea. Kwambia usiongee hutaongea. Nakasema nini? Mtu yeyote kama hajachukia baba, mama, wandugu, hajakuwa mwanafunzi wake. Tuko pamoja? Kusudi ukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, kubali dunia kuchukie, kubali watu wakushimange, waongee gisi wanataka, lakini uko najua Yesu hajanichukia, Yesu hajanikataa. Hata wanadamu waongee, Yesu hajaongea. Yeye ndio iko na neno la mwisho juu ya maisha yangu. Mimi sijali vivunja moyo, na mjali aliyeniita, na mjali aliyeniweka hapa. Juko hapa ni neema. Haleluya. Kama utaijua neema, utaipitisha bila kujua. Mimi najua kusimama hapa ni neema. Kama Mungu asipotaka siwezi nikakue hapa. Wangapi tulikuwa nao leo hawako. Mimi mwenye niko ni neema na sitamchezea. Piga makofi. Mara tena makofi kubwa sana mbele za Bwana. Kama utamtumikia Mungu, acha vya mamihali, njaa, nyumba, maisha. Sana jua kama maisha iko. Alisema nini? Usijiulize utakula nini, utavala nini. Haleluya.
Ukikuwa na chakula, kukiwa na nyumba na nguo, shukuru. Kuna wengine hawana vile na wanamtumikia Mungu. Na njoo kwa maana naambiaka watu hakuna vya utajivunia, hata mimi sina vya ndajivunia. Sina. Niliona siku moja naenda mlimani kwa Keta. Nakuta baba moja anachunga mlima pale. Tunapima kuzungumza, ananiambia niko miezi 7 hapa. Miezi 7. Namuuliza unatokea hapa? Sema mbali na hapa Bukavu. Sasa ulifika hapa je? Se Mungu aliniambia kama ninataka nitembe naye, niende mlimani mpaka siku yenye ataniambia nitoke. Njoo siku nitatokaka. Leo nimeeneza miezi 7. Niliacha mwanamke kwa mjamzito. Wala sijue kama wanakulaka, sijue kaisha kazala, sijue niko tu hapa, wala sitaki nijue habari yao. Sasa wakati mwingine naambia watu, wewe utajivunia nini? Juu unafanya hapa saa moja. Kuna wengine wako mwaka mmoja labda mpori. Wako naombea taifa la Mungu. Nilimuona mama moja namkuta kama nyola. Wakati niko natoka mlimani. Baba ameniambia siko nasema unakawia kutembea, unakawia kufanya nini? Na kutuma kule. Nilienda. Nafika namkuta kanibusu, akaniambia mwenzangu kabisa. Kanibusu. Pamoja na ila kaketi akaniambia Mungu amekutuma hapa ndio. Nikasema ndio. Aseme hakutume nikufunulia au nikupatie nini hapa. Mungu amekutuma hapa nikupe ushuhuda yangu. Ile tu. Takuwa na sababu ya kumwamini na kumubana. Akaniambia mie na mimi nilikuwa mtu. Nilikuwa mtu. Si unaona niko na nguvu, nilikuwa mchuruzi. Nilikuwa fie, niko namtumikia Mungu. Tulikuwa bafie kama bangapi hivi. Tuko muhuduma ya Mariamu wa Abela. Basi pamoja na hiyo, kuna fie alikuwa karibu yake sana sana sana. Akamwambia muda yangu ya kazi inataka isha, lakini kazi niliyoleta ni Mungu alionitia haiishe, iko juu. Nataka nikuombee njoo ichukue. Dada akasema hapana, nina lazima niolewe, sitaki hiyo mambo. Akamuita karibuni mara 3, kuja nikuombee utaendelesha hii kazi. Akamwambia hapana. Basi akamwacha. Akamwambia ndio olewe, lakini mwisho tajuta. Ule mama kaniambia, ule ndugu yangu akaolewa. Na hivi niko nakwambia aishaolewa mwa wanaume 6. Hakuna bunyumba na bakiaka mo miaka 2. Anaingia kanazala mtoto anaenda, anazala mtoto anase bunyumba. Tena ndoa ya kwanza ilikuwa ndoa kanisani. Juu ya nini? Alipinga kinywa kia nini? Kia mtumishi wa Mungu. Akasema mimi, akaanza niambia nitumikie Mungu. Nikamwambia ndio nitatumikia Mungu, sikatai. Uniombee, niko tayari. Lakini niolewe na mimi nipate watoto. Kweli Mungu akanipa neema nikafanya ndoa na bwanangu. Kanionyesha bwanake. Baadaye akaniambia hivi, nikazala watoto. Nikazala mtoto, nikazala, kufika watoto 6. Mungu akakuja. Kaniambia ulichokisema sasa, anza kazi. Mimi naambia ungoe baba, huyu mtoto wangu atembee ndakutumikia. Mtoto akatembee. Oh, kesho nikakuwa na mimba ingine. Akaniambia nitumikie. Maraba baba ngoe nizale. Nikishazala nitakutumikia. Nikazala nikasahau. Nikapeleka mimba ingine. Akaniambia nitumikie. Na njoo kino ya mwisho nitasema nawe. Kamwambia baba nipatie basi kanguvu nitumikie jamaa papate kachakule ke batakuwa nakula kusudi niingie mkazi yako mzuri. Akaenda, biashara vikaendeka, mashamba zikaendeka. Akazala mtoto akisheneza miaka 2 3 4. Siku moja tuko munyumba masaa 3. Kona jiandaa kwenda kanisani siku ya Mungu. Aliona mwanaume anachomoka mkibambasi. Akasimama mbele yake. Anataka muangalie juu, haone hata sura, kwa asikia sauti makali. Siku ya kutumikia Mungu ni leo. Abatanie Mungu mtoto wa Bukavu. Abatanie Mungu. Pale pale akamwambia unataka enda kanisani? Asendi. Wewe hauende kanisani. Tabakia hapa tangu leo, utakuwa naombea kila siku ya Mungu. Kanisa zote za dunia, ulimwengu mzima. Ya pili, bia soko, bia sijue nini hautaendaka tena fasi.
Asa akaniambia kama unajiona wa ajabu, siku navuke la mlango na maisha yako inaisha, inaisha. Mama kaomba msamaha, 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 akaenda. Tangu pale kabakia pale. Bwanake akanungunika, sasa ndabakiana na mwanamke hanishote maji, hanifanye kitu. Aliona ule mwanaume, ule bwana alikuwa alimupiga mgongo. Kwenye alimupiga mgongo ikakatika vipande viwili. Mwanaume akatunziwa tunziwa miezi 8 hakuna kupona. Ujumbe takuja aombe rehema. Aligusa Kenya hapashe gusa, hata ni bibi yake hana droit ya kumujije. Basi mwanaume akalomba huruma. Sasa aliomba huruma, Mungu anamsamehe. Kaniambia unaona bwanangu, akamuita. Si unaona gisi hivi anaanza katembea hivi. Mwanaume mrefu sana. Kama angerefuka akosa anaweza gusa ichuma. Ichuma hapa, ichuma. Lakini Mungu ashaka mkunja. Bwana kaniambia mama usicheze na Mungu. Mie njoo nishaka kuwa mchungaji wake hapa, mlezi wake hapa. Mimi njoo mimi naanza kafanya kila kitu, na ile soko nililia siende naye haende. Si wote tunaanza kabakia hapa. Ule mama kaniambia nilishaowesha mara 4, hakuna ndoa nishakaendako. Kukanisa semi naenda ndenda owesha mtoto si aendaka. Fie njoo analetaka garson, mimi namuona siku ya dote ndasikia biko nacheza nje. Binaishia pale pale nje banaenda. Hata mimi sifike nje. Kuna wakati naona watu wanatania Mungu na nasema tania, jua haujakutanana naye. Haujakutanana naye. Mungu akisema nani atasema? Usioneshe Mungu franka juko balikufaka bakaziacha. Usioneshe Mungu masomo kuko balisoma kukushinda bakaiacha. Usioneshe Mungu cheo, usimuoneshe uko muombaji, uko mtabiru. Vile ni vitu kidogo. Bwana tusaidie sana. Ule mama kaniambia kaza mwendo au yaenda fasi. Kaza mwendo ende tulia. Mie niko hapa na ngoja mwisho yangu. Mwisho yangu. Ananiambia hapa njoo mimi nakuwa unaona kitandangu. Hapa njoo naombea, hapa njoo kila kitu. Hapa njoo. Sasa uko na kwa preso tenda utatembeaka. Hata muji wa kuseme, batu na hudumia bakuseme, miguu yako ingaliki itatembea. Bwana tusaidie sana. Nikakumbuka. Akaniuliza hivi ulipoingia mwa hii kazi ulikuwa na mpango? Nikasema hapana. Juu na mimi nilikuwa wa ajabu, wa ajabu sana. Wakati mwingine ndaambia Mungu, sitalala kanisani, sitalala kanisani, sitafanya hivi, sitafanya hivi. Hey, kupendwa na Mungu ni mzuri, tena kuchukiwa na Mungu ni shida. Ukipendwa na Mungu unakubali akutembelee, akukanyagi. Tena akikuchukia ni magumu. Na hapana kusema unampenda Mungu na umsikiaki. Hapana kusema unampenda Mungu na upendi fanya vya anataka. Mungu ni Mungu, hajue kama uko na mume, hajue kama uko na watoto, hajue. Hata kifo inaniadibisha mingi. Mtoto akikufa akikata roho, bazazi wanakuwa pale na batamrudisha. Mama akikata roho, mume wake hatamrudisha. Mume akikata roho, bibi hatamrudisha. Mwanaweza mrudisha ni Mungu. Sasa huyu Mungu kwa nini simuogope? Huyu Mungu kwa nini sifanye vile ananiambia? Huyu Mungu kwa nini sitembee vile vile anasema? Siko mtakatifu lakini nitapima. Nifanye nusu kidogo yenye anasema. Juu najua hata nipambane naye, hakuna vile ndajifanyia vile kunifanyia. Tuko naenda pamoja. Siku ndaenda mlimani, sikujua ama sikupanga. Nitoka tu nyumbani naambia watoto tunaenda muvee. Ndarudia kila kisha siku tatu. Asante. Tunaingia muvee, wafanya kazi humo msinagogi. Siku ya kwanza inafika, siku ya pili ufunuo. Tunaona wote wanaenda soft, mama Rosi. Ye haendi. Juu ya nini? Tunaenda msiku ya tatu, baba analaga watu wote waende soft, yeye hataenda. Sofie, na kama ana nguvu aende. Kama ana nguvu aende. Ndaenda wapi? Soko nasema uko na Bwana jua ya kutana na Mungu. Hey batoto yangu, juu najua ngali kidunia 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 tu. Haujui kama unaweza kufa na wale watoto batakomala. Batakomala.
Usiwaze mwenyewe alizala mhopitali, mama anakufa akomalake anakomalaka. Tuko pamoja. Ndabakia hapa, mwezi naisha, mwezi wa pili naisha, mwezi wa tatu inaisha, mwezi wa nne naisha. Siwezi sahau, ilikuwa kubonani. Nimekuwa na miezi 4 tayari hapa. Mi mwenyewe nasema ndaenda leo, nikafunga vitu vyangu. Tukaingia muibada, ilikuwa uwepo madhabahu iko pale pale kwa ile kibambazi. Tuko mneema mwa ajabu. Banalaga mkutano, ninaambia mchungaji usiniache, tutaenda leo nyumbani. Sawa sawa. Menda tayarisha vyangu niende. Nashuka humu chini mu sinagogi. Biko najenga sinagogi. Maisha nilifanya hivi. Cheza leo. Nikitia mrago hapa kesho banapabomola. Sina kwenda lala. Nikihamia hapa kesho banapabomola. Nikakuwa tia banatia njoo escalier hapa, hii escalier ya antenne. Njoo niko napanda niende lala kule yulu. Kuna wakati uniongee gisi unataka ni muda wako. Unicheze gisi unataka ni muda wako. Unikosoe gisi unataka ni muda wako. Useme niko mubaya, haina shida. Haina shida, ni Mungu anaruhusu. Shimei alimtukana Daudi akamrushia mavumbi. Mkubwa wa jeshi alipotaka kumrarua Shimei, Daudi alimwambia acha, ni wakati wake. Ni Mungu ndio anaruhusu haya yakuwe. Wala kuna vya kujilipishia nini kisasi. Acha Mungu afanye kazi. Kuna wakati Mungu weka mtu kwenye somo, na hiyo somo hata uipiganishe kama hujaimaliza, iko tu pale. Watu watakushusha, watakuona duru, watakuongelea gisi unataka, na wewe uko na akili yote, lakini hauna gisi ya kujitosha. Mungu kama hakuhurumia kutosha, utoke huko pale pale. Na ndio kwa maana kuna kipindi kingine unapaswa kubali, hata ni ya mateso. Kubali ile kipindi juu haujue kwa nini imefika, haujue na kia fanya nini, haujue na kia kutafuta kwa hali gani. Wala usinungunike ama kujisemesha semesha. Kaa kimya. Kuna vingine naonaka vinanishinda, nasema Mungu njoo aliruhusu na viende vile. Haleluya. Viende vile vilikuja, vile vile viende. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Naenda nafika mu sinagogi. Kawaida yangu sipelekake telefone muhuduma. Siwezaki. Juu ninaonaka ni kitu siwekwe kilitokaka kwanza, na sijua kwa nini balikitengenezaka. Mimi naonaka kinaweza nitenga na nini na mapenzi ya Mungu. Juu kisha anza tu kuingia mtandao na hakuna tena kujua kama uko mweko pembeni yako. Utakuta mtoto yuko nakusemesha sema tu Unakuta munyumba papa mkiti pale na wewe pale na watoto wote wanazunguka, kila mtu na yake. Na mboga zitangua zinafanya nini? Na mama ko na pakula bugali jiko kumtandao iko natia chini. Bwana tukubali. Na njoo wajanja wenye wako isiku akishajua uko na koga na kuita appel video juko yuma naona hii kamata. Oh, anakukamata. Kesho anakutia kumtandao, nilipe $1000, nilipe hivi. Juu ya nini? Wakati mwingine hata simu iliyokijua huko mu mazingira mazuri, pana kuchukua simu. Sije kakuletea bia hutawezi. Pana kuchukua. Wakati unajua niko kwa mazingira mazuri, chukua simu. Kama pana, acha, acha, acha. Mtu ajuake. Niliona baba mmoja anapiblia bibi yake. Biko mkitanda, kumbe anaenda mkamata foto. Si kuna wanaume mapepo na kuna mwanamke mapepo. Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Nafungua telefone nakuta message, kitabu kabisa, barua. Wewe Mungu ameniambia kwa kanisani muda mrefu kwa naomba. Mungu ananiambia umekuwa na mpango wa kwenda nyumbani. Ananiambia nikwambie kipimo unaenda kwako, dunia yote itakujua. Kwa fimbo atakokupiga. Wewe vuka sasa ile message. Bwana tusaidie. Tunabaki hapa miezi 4 na enea.
Oh, nasikia sauti ya Mungu iko inaniambia kamata kipindi ya siku 4 bila kula bila kunywa, no stoki. Sitaki mtu yote akuone, sitaki. Kasema hapana, sitafanya ile kipindi hivi niko nafanya ubisiki yake, sitafanya. Nakuta mtelefoni, kuna kipindi Bwana amekupangia. Uko na katala utakifanya. Ilikuwa siku ya 5. Siku ya posho ikafika, siku ya Mungu, tuko muibada. Nikalaga mchungaji, sitaonekana kesho, ninaingia mkipindi ya siku 4. Nawaza nisikie hapo, nilianza ilikuwa nawaza siku ya Mungu. Juu ningepashwa maliza siku ya 4 asubuhi. Nikaanza siku ya Mungu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Sasa nilifika siku ya 3, ndamaliza kesho asubuhi. Sauti ya Mungu inaniambia umeingia ujue siku utatoka. Njoo basi. Hakuna nafasi utaenda tena. Nikabakia. Mwezi kaisha. Mwezi ya pili kaisha. Nikasema ndaenda. Mimi nafungula telefoni naona mtu mwana ananipa ushuhuda. Kuna mtu mmoja alikuwa kama wewe. Vile uko nasema utaenda. Siku mwana sikia watoto wake wako nachezea nje. Akafungula tu lijiwe, akaita mtoto amsemeshe pale. Aliona rukuche kakuye katobola licho na bakia vile. Mungu nisamehe. Miezi 3 nilikuya hapa, hakuna mwakulia. Hakuna mwakuchukia dunia. Hakuna mwenye kuona kama vya dunia ni kitu bure. Nilienda niko na mwili, nikarudia niko mfupa. Mguu haiwezi tembea chini, bana beba hivi. Si ndivyo? Bana nyangula huku, bana nyangula huku. Niko naenda muhewa. Kuna kusimama, kuna kutembea. Alipanda miguu. Wewe ulifanya siku 90 wewe. Njoo ende pambatana jibu aso taimaliza, taimaliza utatokea wapi? Utakiwa nikosoe tutembee hivi. Na ukafanya miezi ngapi? Kaifanya sio kubali tu vyenye Mungu ataniambia tubifanye. Vyenye Mungu atasema njoo tutembelee. Bwana tusaidie sana. Na waza ile siku tungefanya fete, hakuna mwangekulaka. Hakuna hata mwenye angekulaka. Juu sana niliulizaka watakula baba, se hapana. Mkipiga ile chakula mwakuna atakula. Juu ya nini? Ase ni vile tunakwambia. Kanisa ilikuwa kilio. Kilio kubwa na banaume biko nalia saba toto. Banaume biko nalia saba toto. Bwana tusaidie sana. Ilikuwa ajabu sana, miujiza ilifanyika ya ajabu. Mimi sikuombeaka mtu. Nilitoa tu ujumbe nilipata. Lakini angalia miujiza ilifanyika. Kuna watu walifunguliwa tumbo wakazaa. Kuna watu walipona hiyo siku. Sikufanya kitu. Sikufanya huduma hiyo siku. Lakini angalia neema ya Mungu ilivyotembea. Sio uko nakimbilia tunakawia. Ile siku tulimaliza ujumbe kama saa 3 ya usiku. Ndio nilimaliza kutoa ujumbe Mungu alinipea na watu wote wako hapa. Toto wajibu hudi kwa msimamo, hakuna vile unajua. Mungu ndio anajua. Mungu ndio anajua kila anataka juu ya maisha yetu. Oh haleluya. Oh haleluya. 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 Inamisha kichwa. Tafuta Mungu. Sahau cheo yako, sahau kila kitu. Tafuta uso wa Mungu. Jiangalie unasimama je? Uko je na mapenzi ya Mungu? Uko je na Mungu wa mbinguni? Na mheshimu.